Khasmun fil qadhiya, yeye ni mgombanaji, yeye ni mwenye mashtaka kwenye hukumu ile. Fakaifa takunu qadhiya, vipi atakuwa yeye mwenyewe ni kadhi? Tizama mwanamke hapo alivyo, tizama mwanamke alivyomzidi pawa mwanamume hapa. Kutokezea baadhi ya wakati mwanamume akazidiwa pawa na mwanamke, mpaka mwanamke anafika pahala kuwa yeye ndiye hakimu, baada ya kwamba ndo mwenye mashtaka, anaamua yeye, anatoa judgment yeye, illa an yusjana, isipokuwa atiwe gerezani huyu, au adhabun alim, au adhabu yenye kuumiza. Wa maa dhalika kana alqiyasu, pamoja na pahala hapo kusema hivyo, ilikuwa akili ya mwanadamu yoyote yule yaktadhi an takula, ilikuwa ina hukumu mwanamke huyu labda angelisema hivi, ingelionekana barabara. Angesema hivi, ma jazau man arada biahlika suan, ni kilipo gani anafaa kupewa aliyekusudia kwa mkeo ubaya, illa an yuktala, isipokuwa auawe, auawe, auawe. Ilielekea aseme hivyo huyu, lakini asema atiwe gerezani. Nini maana yake hapo? Lakinaha lam tatlub biqatlihi, yule mwanamke hakutaka kuuawa Yusuf. Kwa nini? Liannaha indaha amalan tawila, kwa sababu mwanamke alikuwa na matumaini ya muda mrefu, hajakata tamaa bado. Anasema akiwa gerezani anayo ishu nyingine ataifanya ili amtie mikononi Yusuf. Ndivyo anavyoona, na sio kutiwa kitanzi, na sio kupigwa risasi, sio kuuawa. Yeye kwa hakika anaona atiwe gerezani kule atamuonjesha ile tough time, ugumu wa maisha, na pale kwenye kasri alikuwa kifalme, alikuwa achagua atakapo. Ngoja kidogo ataonja huyu kidogo joto ya jiwe, alafu ataona haja yangu atamtekelezea, nitekelezei. Labda anamuona antalina raasuhu, kitalainika kichwa chake. Fayasmau kalamaha, atasikia siku moja maneno yake. Baada dhalika, baada ya mtihani huo. Mwanamke mbaya mno huyo. Lam tardha an tatluba birasihi, hakuridhia kukitaka kichwa cha Yusuf kinyongwe. Liannaha lam takifu lamal, kwa sababu matumaini yake hayakusitia pale. Fi murawadati Yusuf, katika kumtaka Yusuf, bado alikuwa na haja naye mtoto huyo. Faqalat, ndiyo maana akasema illa an yusjana, hakuna jengine kwa huyu isipokuwa ni kufungwa jela, au adhabun alim, au apewe adhabu tu ya kutia uchungu, baadaye apewe ruhusa aje tena tumuone. Famadha qala alazizu, sasa tizama mheshimiwa mwanamume yuko pale kajionea mambo ya ajabu na kila dalili anayo kwamba mkewe kwa hakika yuko makosani. Nini kasema mheshimiwa mwanamume? Sayyiduha, ambaye ni bwana wake yule mwanamke, wazaujuha, na alikuwa ni mumewe vile vile. Nadhara ila Yusuf, mheshimiwa akamtupia macho Yusuf. Mwanamke anahema na kishasema vile na maamuzi kayatoa kwamba Yusuf aingie gerezani. Anamtazama Yusuf kama kwamba anamuuliza kwa macho, je, unayo hoja ya kujibu mambo haya? Faqala Yusufu, Yusuf akajitetea akasema, hiya rawadatni, ni yeye ndiye alonitaka mimi, an nafsi, kinyume kabisa na nafsi yangu. Walakin man yasmau bikalami lmadhlumina, lakini nani duniani atatega sikio kusikiliza maneno ya waliodhulumiwa duniani? Nani atawasikiliza waliodhulumiwa kwa kuwapatia haki yao? Waliodhulumiwa hawatizamwi wala hawasikilizwi. Adhuafau, ambao ni wanyonge. Anamuuliza, amaka shuhudun ya Yusuf, kwa maneno unayoyadai kwamba yeye ndo aliyokutaka wewe, yuko pamoja na wewe shahidi wako Yusuf? Nitetee kwa ushahidi wako, niletee mashahidi hapa mimi. Ayuha alikhwatu almu'minuna, enyi ndugu waumini, sasa nutabiu maa alistimaa, tunafuatisha tena pamoja na masikio yetu. Tushaona dalili ya wazi kuwa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tuendelee kuangalia sasa mashahidi wa Yusuf. Atakuja na mashahidi wa aina gani? Amaaka shuhudun ya Yusuf, je, pamoja na wewe Yusuf kuna shahidi yoyote? Kwa hakika tunaingia sasa ila shuhudi lbaraati, mashahidi watakaomtakasa nabii wa Mwenyezi Mungu Yusufu. Wakana shuhudu khamsa, na mashahidi walifikia watano. Kwa hakika mashahidi ni watano, na kila shahidi ni mzito katika hoja.
Nabii Yusufu kwa kumtakasa kwamba ana makosa, ahkamul hakimin. Wa mwanzo ni ahkamul hakimin Allah.
Shahidi wa mwanzo alikuwa ni yule hakimu wa mahakimu, wa asrau lhasibina, na mwepesi wa kuhisabu, wa adalu ladilina, na yule aliye mwadilifu kuliko waadilifu wote, wa huwa Allah, na alikuwa ni Mwenyezi Mungu. Ndo shahidi wa mwanzo wa nabii wa Mwenyezi Mungu Yusuf, wa mwanzo kabisa. Qala taala, ushahidi wa Mwenyezi Mungu ni huu. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika linasrifa anhu sua walfahashaa. Ushahidi wa mwanzo Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu, namna kama hiyo tulimzuia pale kupiga na kufanya machafu, ili linasrifa anhu, tuondoshe kwake yeye Yusuf asua, ubaya wa kupiga, kesi ingeliharibika hii, walfahashaa, na tuondoshe vile vile uchafu wa zinaa, asiuguse kabisa mtume wangu. Wa qauluhu taala, na tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, kadhalika linasrifa anhu sua walfahshaa farqun bayinun, kuna tofauti ya waziwazi hapa. Lau qala, laiti Mwenyezi Mungu angelisema kwenye Qur'ani kadhalika linasrifahu, namna kama hivyo ili tumwepushe yeye Yusufu ani sur, kutokana na ubaya wa kupiga, walfahshaa, na uchafu wa zinaa. Kama ingelikuwa kuondolewa ni Yusuf na siyo machafu yaondolewe, ingelikuwa kuondolewa ni Yusufu, lakana Yusufu mundafian, moja kwa moja ingelikuwa Yusufu ndiye ambaye aliojisukuma ila sui, kwenye uovu wa kupiga, walfahsha, na kutaka kubaka kwa nguvu. Lakini wallahu yamnauhu, Mwenyezi Mungu akamzuilia. Laiti ingelikuja kadhalika linasrifahu ani sui walfahshai, hapo ingelikuwa kuondolewa Yusuf kesha kabili, anabaka kwa nguvu, anang'ang'ania, kesha anza kuchana nguo za mwanamke, hapo Mwenyezi Mungu tena akaingilia kati. Ingelikuwa Qur'ani imekuja linasrifahu, lakini imekuja linasrifa anhu, tuondoshe kwake yeye Yusuf. Kuna mambo yanamjia kwa nguvu, yeye hayataki, Mwenyezi Mungu kataka uyaondoshe liambali mambo yale. Linasrifa anhu, tuyaondoshe kwake yeye asua walfahshaa. Famaanaha, maana yake anna Yusufa thabitun, Nabii Yusufu alikuwa thabiti fi makanihi, katika nafasi alionayo ya heshima yake, la yataharaku, hatikisiki kabisa wala hayumbi. Wasuu walfahashau, na ule ubaya wa kupiga na ubaya wa uchafu wa zinaa, yuhawilani, mawili haya yakijaribu, an yakrabahu, yamkurubie Nabii Yusufu. Fasarrafna, sisi yani Mwenyezi Mungu Allah tukayaondosha mawili haya, asua walfahashaa, na sio kumwondoa Yusuf kwenye mambo yale, ni kuyaondosha mabaya yale ya uchafu wa kupiga na uchafu wa zinaa. Yusufu thabitun, Nabii Yusuf alikuwa amethibiti, thibata aljibali, uthibitifu wa milima, ashamikhati, milima iliyokwenda juu, la tuharikuhu, haiwezi kutikiswa milima hiyo, alawasifu, na pepo kali zivumazo, wala tuathiru fihi riyahu, na wala ilikuwa haimwathiri yeye upepo mwingine, alfawasifu, mkali wa kuvuma. Thabitun, alikuwa kathibiti. Takulu lahu, tumeona mwanamke akitumia maneno ya kumdanganya, ma ajbal ainaika, uzuri ulioje kwa macho yako ya Yusufu. Fayaqulu huma awwalu ma yasilu minni, ina maana alikuwa kama jabali. Huwa awwalu ma yasilu minni ba'da almauti. Fatakulu ma ajmala sha'rika, anamwambia mwanamke uzuri ulioje wa nywele zako. Fayaqulu huwa awwalu ma yatasaqatu minni ba'da almauti, nywele hizi ndio kitu cha mwanzo kudondoka kwangu mie baada ya mauti. Fatakulu ma ajmalu jismika, amemshika tu bado, uzuri ulioje wa mwili wako. Fayaqulu huwa awwalu ma yaakuluhu dudu minni, hichi kiwiliwili ndo cha mwanzo kukila wadudu kwangu mimi, baada almauti, baada ya mauti yangu. Takulu lahu, anamwambia haitalaka, wa hiya ismu fi'lin min amrin, hii kwa hakika ilikuwa ni ismu fi'li amrin bimaana aqbil, wa fi qira'atin ukhra, na katika kisomo chengine kwenye aya hii imekuja hitu laka, nimejiandaa mimi kwa ajili yako Yusuf. Haitalaka au hitu laka, nimejitayarisha kwa ajili yako, bimaana tahayatu laka, nimejitayarisha kwa ajili yako. Faaqbil alayya, kabili juu yangu mimi. Qala maadha Allahi, Yusufu thabitun thabitun, wasuu walfahshau tuhawilani an taqrabahu, fasarafa Allahu anhu, ndio Mwenyezi Mungu akaondosha mabaya yale, asua Kwa Yusuf ubaya wa kupiga, walfahshaa, na uchafu wa zinaa. Kwa nini? Liannahu mutamassikum bihablillah, kwa sababu alikuwa ameshikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu almatin, iliyo madhubuti. Idhan fa awwalu man shahida, kwa hivyo mwanzo wa shahidi wa Nabii Yusuf kumshuhudia bibaraati Yusufa huwa Allahu rabbul alamin. Shahidi wa kwanza kutoka ushahidi wake na nani? Mwenyezi Mungu mwenyewe. Washahida ibilisu nafsuhu, shahidi wa pili aliyemtakasa Yusuf kwa machafu yale ni sheitani Ibilisi nafsi yake mwenyewe. Maajabu ni hayo, adui mkubwa wa binadamu ni sheitani Ibilisi, lakini kweli ikidhihiri uongo hujitenga. Ilibidi sheitani anatoa ushahidi naye vile vile kwamba Yusuf kwa hakika ametakasika. Ibilisu yashhadu, Ibilisi anashuhudia bibaraati Yusufa, fama nasu shahadatihi. Ni nini dondoo kwenye Qur'ani za shahada za Ibilisi kwa Nabii Yusuf? Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema fi sha'ni Yusufa, kuhusu jambo lilomhusu Nabii Yusuf, anasema innahu min ibadina almukhlasina, hakika yeye ni katika waja wetu waliochaguliwa. Wamechaguliwa kwa jambo gani? Jambo la kumtumikia Mwenyezi Mungu, kuwafikishia viumbe ujumbe wake. Je, Mwenyezi Mungu ajichagulia ovyo ovyo kisha baadaye aje ajute, kumbe nilomchagua ni mtana kabisa, anataka kubaka wanawake kwa nguvu ili aone baraka balaa baadaye? Mwenyezi Mungu anasema Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu anajua ni wapi pa kuweka ujumbe wake. Kwa hivyo mitume yote imechaguliwa sasa na wanafaa wao kupewa utume, na mwingine yoyote ameonekana hafai. Abdullah IBNMASOUD radhiyallahu anhu anasema italaa Allahu ala qulubi bani adama jami'an, Mwenyezi Mungu aliziangalia nyoyo zote za wanadamu, fawajada qalba Muhammadin, akauona moyo wa Nabii Muhammadin khaira qulubi libadi, ndiyo moyo mbora zaidi kuliko nyoyo za viumbe vyote. Fakhtarahu lirisalati, na ndiyo maana akamchagua kwa ujumbe wake. Wattalaa Allahu ala qulubi sahabatihi jamian, na akachagua tena Mwenyezi Mungu vile vile kwenye nyoyo za masahaba wake wote. Fawajada qalba Abi Bakrin Siddiqi khaira qulubi libadi, akakuta moyo wa Abubakar Siddiqi ndiyo moyo uliokuwa bora zaidi kuliko watu wote. Fakhtarahu lisuhbati, ndo akamchagua huyu ndo anofaa peke yake kuwa sahaba yake Mtume, wawe pamoja kwenye safari mpaka hijra, wawe wao ndio thani ya thnaini. Innahu min ibadina almukhlasina, tamko la Mwenyezi Mungu, yeye ni katika waja wetu waliochaguliwa. Hakadha walam yakul min ibadina almu'minina, hakusema ni katika waja wetu wenye kuamini, au almuhsinina, au waja wetu waliowema, au almuttaqina, au waja wetu ambao ni wacha Mungu. Lianna iblisa qala rabbil izza, kwa sababu Ibilisi mwenyewe alisalim amri, alifika pahala ameserenda kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu mtukufu, fabiizzatika, kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu, nakutambua vizuri umenizidi mie, ninachokisema kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote binadamu, ila isipokuwa atakaonishinda ibadaka, ni waja wako, minhum, katika wao, almukhlasina, ile ile alitumia Mwenyezi Mungu na Ibilisi katumia ile ile almukhlasina kwa fatha ya lam, waja wako waliochaguliwa kama manabii, ama hawa watamshinda, mimi sitaweza kabisa. Nitaweza kuchukua vinyangarika vingine, imani zao ndo ziko hivyo hivyo, mtabaka mmoja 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 mmoja, lakini kuna viumbe wako almukhlasina, ama hawa wanasalimu amri na mapema, sitowaweza, kwani wana defense maalumu yako wewe Mwenyezi Mungu kwamba wao ni almasumin wanakuwa. Sasa wa idha kana Yusufu min ibadina almukhlasina, ikiwa Yusuf ni katika waja wake Mwenyezi Mungu waliowachagua, basi kwa hivyo fala sultana lishaitani alaihi, hakuna tena nguvu za kuweza shetani juu yake, hasba iqrari shaitani, kwa kiasi cha kuthibitisha shetani mwenyewe nafsihi. Wa idha kana shaitanu, ikiwa shetani tena la sultana lahu, hana uwezo kwake yeye Nabii Yusuf, ala Yusufu. Kwa hiyo fakaifa yasi Yusufu rabbahu, vipi ataweza Yusuf kumaasi mola wake? Abadan, hilo halipo kabisa hilo.
Hapo Mayahudi wanafedheheka, hawapati kitu. Waislamu wakaingia kwenye falsafa ya Qur'ani, watawaona washenzi hawa wamemtukana Nabii Yusuf kwamba amepiga magoti tayari kufanya jambo lile. Kwa hakika alikuwa hayupo katika mambo hayo. Mwenyezi Mungu shahidi wa kwanza, na shahidi wa pili Ibilisi mwenye nafsi yake. Na Mwenyezi Mungu anasema innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, kwa hakika hakuna nguvu ya shetani, hana nguvu juu ya wale ambao wameamini kweli kweli. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, na juu ya Mola wao wakawa wamemtegemea. Innama sultanuhu, nguvu zake shetani zipo ala alladhina yatawallawnahu, kwa watu ambao wanamtawalisha, wanampa kiti, wanamwabudu, wanamuuliza wataka nini tukupe mpaka umwachie mtoto wetu kumwadhibu hivi. Na yeye anasema nataka ng'ombe watatu mie, nataka ng'ombe watatu, mmoja awe mweupe hana kibaka, kisha mnipatie halua, na baada ya halua mnipatie dhahabu, na baada ya dhahabu ikiwe hichi na hichi na hichi. Hii ndiyo hali yake shetani. Kwa hivyo nguvu anazo ala alladhina yatawallawnahu, kwa wale wanaomtawalisha yeye, wa ala rabbi wa ala yatawallawnahu wa hum bihi mushrikuna, na kwa yeye shetani wanamshirikisha naye Mwenyezi Mungu. Innahu min ibadina almukhlasina. Shetani hapa anastende kuwa shahidi wake Nabii Yusuf, kwa sababu Yusuf ni katika waja waliochaguliwa, na yeye kasema isipokuwa waja wako waliochaguliwa sitowaweza. Walmukhlasina bifathi lami, na tamko mukhlasina kwa fatha ya lamu, maanaha alladhina akhlasahum llahu, maana yake ni wale viumbe ambao kawachagua Mwenyezi Mungu, wastafahum lahu, na akawateua kwa ajili yake kwa kazi maalum. Ama almukhlisina, ama tamko mukhlisina likija bikasri lami, kwa kisra ya lamu, famaanaha, maana yake itageuka itakuwa annahum alladhina, hakika wao ni wale ambao akhlasu dinahum lillah, wameitakasa dini yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, waatasamu billah, na wakashikamana na Mwenyezi Mungu. Kwa hakika wao itakuwa ni wenye ikhlas, manake ni watu wa kweli wa ibada, lakini mukhlasina walioteuliwa na Mwenyezi Mungu. Wa hadha huwa alfarqu baina almukhlisina walmukhlasina. Almukhlisu huwa alladhi akhlasa lillahi walmukhlasu huwa alladhi akhlasahu Allahu lahu. Mukhlis ameitakasa dini kwa Mwenyezi Mungu, na mukhlasu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua yeye. Walmukhlasu huwa alladhi akhlasahu Allahu lahu. Shahidi watatu sasa, wa kwanza Mwenyezi Mungu, wa pili Ibilisu. Ama shahidu thalithu, ama shahidi watatu wa kumtetea Nabii Yusufu, fahuwa ibnu ukhti mraati lazizi, ni mtoto wa dada yake yule mwanamke wa mheshimiwa, mke wa mheshimiwa. Ana dada yake, dada yake ana mtoto mchanga. Wa huwa ghulamun, kijana wa kiume huyo alikuwa ni mdogo, la yatajawazu shahran, hajavuka mwezi mmoja, min umrihi, katika umri wake tangu azaliwe. Muujiza uliopatikana ni kwamba kana fil mahdi sabia, hicho kitoto kilikuwa katika ulezi wa pembea, anabembelezwa, mdogo kabisa. Wa idha bihi yasihu, tahamaki alipoona mambo yanaharibika na mnyonge ataonewa, alikuja akapiga ukelele tu, bisauti biala sauti, kwa sauti yake ya nguvu alipiga kelele akasema, lamma raa alaziza, alipomuona mheshimiwa, wakifan amama Yusuf, kisha simama mbele ya Yusuf alayhi salamu, nada alghulam, aliona mheshimiwa hataweza kutambua ukweli ulivyo, akapiga kelele kile kitoto kichanga arradhiu, ambacho kiko katika umri wa kunyonya, akasema hivi, in kana kamisuhu kudda min qubulin, ikiwa kanzu yake imechanwa huyo Yusufu nyuma mgongoni kwake, basi nakwambia wakati huo fasadaqat, kubulin mbele, in kana kamisuhu kudda min qubulin, ikiwa kanzu ya Yusuf imechanwa mbele, kararuliwa kifuani, basi moja kwa moja bwana mheshimiwa, jambo lako jepesi mno. Fasadakat, atakuwa mwanamke amesema kweli kwamba kataa kuvamiwa, atakubakwa. Katika kujipapatua ilibidi mwanamke ndo aichane kanzu ya Yusuf. Wa huwa min alkadhibina, na Yusufu atakuwa ni katika wasema uongo moja kwa moja.
Wa in kana kamisuhu, lakini bwana mheshimiwa, angalia vizuri mambo yanavyokwenda. Kama kanzu yake Nabii Yusufu kudda min duburin, imechanwa nyuma mgongoni, fakadhabat, mkeo atakuwa ni muongo, wa huwa min as-sadiqina, na Yusuf atakuwa ni miongoni mwa wasema ukweli. In kana kamisuhu qutia min al-amami fahiya sadiqatun, mwanamke atakuwa ni mkweli kama itakuwa imechana mbele. Wa huwa kadhibun, Yusuf atakuwa ni muongo. Liannahu yuridu alhujuma, moja kwa moja hapa itakuwa yeye amekusudia kuhujumu alaiha, kumhujumu mwanamke, wa hiya tamnauhu, na mwanamke anamlinda, anajitetea. Kwa hivyo matokeo yake faqatta'at qamisahu min alamami, akaikata kanzu yake na kuipasua mbele. Lakini wa in kana qamisuhu qutia min alwarai, ikiwa kanzu ya Nabii Yusuf imechanwa nyuma nyuma, fahiya kadhibatun, mwanamke atakuwa ni muongo, wa huwa sadiqun, na Yusuf atakuwa ni mkweli. Liannahu hawala an yafira, itakuwa hapa Yusuf anajaribu kutoroka, kukimbia, min amamiha, kupitia mbele yake. Fajarat waraahu, mwanamke akapita nyuma yake. Faqatta'at qamisahu, na ndiyo maana akaikata kanzu yake, min alkhalfi, kaichania nyuma. Hii kwa hakika kaitoa mtoto mchanga. Bayinatun, ilikuwa ni bayana, laisat ba'daha bayina, hakuhitajika tena pale kutokea bayana nyingine, ilikuwa kesi imekwisha kabisa, shaamuliwa. Wa dalilun qati'un, na kwa mheshimiwa pale alipewa dalili ya mkato moja kwa moja. Wa shahadatun sadiqatun, na ilikuwa ni shahada ya kweli kabisa. Lakini wayushannifu alazizu, akaanza kuyasuta mheshimiwa samaahu, masikio yake, akayaambia masikio yangu umesikia uongo, si kweli. Man alladhi yatakallam, kwani nani anosema sasa hivi dakhil alhujra, humu ndani ya chumba, nani nani nani, kwani kuna nani sasa hivi ndani? Walaisa dakhiluha illa ghulam, kufungua pazia la mlango hamkuwa na yoyote isipokuwa kitoto kichanga kimelazwa, lakini kilizindukana ghafla, kikaangalia kesi yote ile. Alikuwa mtoto radhia ndo namuona, huwa ibnu ukhti imraati alazizi, ambaye alikuwa ni mtoto wa dada yake mke wa mheshimiwa. Wa idha bihadha alghulami, tahamaki huyo mtoto, huwa alladhi yantiqu, ndiye aliokuwa atamka maneno yale. Kaisikia sauti hasa mtoto mchanga. Lakini sasa anajiuliza, man alladhi antakahu, nani kamtamkisha huyu? Aljawabu, antakahu man la yaghfalu wala yanamu, aliyemtamkisha ni yule ambaye haghafiliki wala halali. Antaka Allahu, kamtamkisha Mwenyezi Mungu, alladhi antaka kulla shay'in, mwenye uwezo wa kutamkisha chochote kile kikasema. Ardhi, jiwe, mkono, sikio, pua, vyote vitasema kwa kiyama hivyo. Wa kana alwajibu ala alazizi, ilikuwa jambo la wajibu kwa mheshimiwa yule mwanamume mzima, an yahkuma bibaraati Yusuf, pale pale atoe judgment ya kumtakasa Nabii Yusuf kwamba alikuwa si mwenye makosa. Lakinahu kana rajulan dhaifa, lakini mheshimiwa alikuwa mwanamume mpumbavu, mwanamume dhaifu, amezidiwa na pawa ya mwanamke. Amama zaujatihi, alikuwa mpumbavu sana mbele ya mkewe. Akifika mwanamume kuwa dhaifu mbele ya mkewe, basi mambo yameharibika. Yeye kawekwa arrijalu qawwamuna ala nisai, akaenda akiteremka cheo chake akamkabidhi mwanamke, ndio mwenye mamlaka, basi changamia mwanamume. Falamma raa qamisahu qudda min duburin, ushahidi mtoto mchanga umesemwa, alipotizama akaona kweli kama alivyosema huyu mtoto. Alipoiona kanzu ya Yusuf imechanwa nyuma, ai kutia min alkhalfi, yani mpasuliwa nyuma. Qala, judgment yake ilikuwa nini? Alisema innahu min kaidikunna, hakika hivi ni katika vitimbi vyenu wanawake. Haya maneno haya si ya Mwenyezi Mungu, haya ni maneno ya mwanamume mpumbavu. Asiyekasema kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema kwamba wanawake inna kaida kunna adhim. Si Mwenyezi Mungu maneno yale, sio kwenye Qur'ani kila kitu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo msimuliaji, lakini aliyesema maneno yale ni rajulan dhaifan amama zawjatihi, ni mwanamume aliyekuwa dhaifu mbele ya mkewe. Anasemaje? Innahu min kaidikun, kesha tayari kabisa mkewe ndiye mwenye makosa. Anamwambia hivi ni katika vitimbi vyenu nyie wanawake. Ai innama hadatha, yani jambo ambalo limetokezea hapa, wa majara, na lilopita hapa, min kaidikunna, ni katika vitimbi vyenu wanawake. Wala hid. Na hebu pembeleza msikilizaji, chunguza haya mambo yanavyokwenda. Anna min Tamko la min pale, harfu ya min tufidu tabiidha, inafidisha baadhi, yani min kaidi kuna ni katika tu vitimbi vyenu. Ina maana kawakabidhi wanawake wana vitimbi vikubwa mno. Watajizia, na pale katoa sehemu fulani tu, kawapa pawa, kampa pawa mkewe kubwa mno. Inna kulla alladhi hadatha, yani mambo yote yale yaliyotokezea pale, juz'un min kaidi kunna, ni sehemu ya vitimbi vyenu wanawake. Ama kaidukunna, ama vitimbi vyenu kwa kijumla, fa adhimun, ni vikubwa mno. Hayo maneno hayo ya mwanamume aliye dhaifu bila mkewe. Ama kaida shaitani, ama hata vitimbi vya shetani, asemapo Mwenyezi Mungu, fayaqulu fihi maulana, hapo Mwenyezi Mungu ndo asemaye sasa vitimbi vya shetani, fayaqulu fihi maulana inna kaida shaitani kana dhaifa. Hata vitimbi vya shetani basi vimekuwa dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini mbele ya mwanamume mpumbavu vitimbi vya wanawake vimekuwa vikubwa sana. Sasa mambo yatakuwaje ikiwa vitimbi vya wanawake viambe vikubwa mno? Wa hadha ajabu ajabu, na hii ndio ajabu iliyopo duniani. Mraatun, kuna mwanamke tudkhilu Yusufa fi sijni, anamuingiza Nabii Yusuf gerezani. Wa mraatun ukhra, na kuna mwanamke mwingine tunji Musa min dhibhi Firaun, anamuokoa mtume Mwenyezi Mungu Musa katika chinja chinja Firauni. Mwanamke ndivyo alivyo. Pako pahala mwanamke anamtia gerezani Nabii Yusuf, na kuna mwanamke mwingine anamnusuru Nabii Musa katika kuchinjwa na Firauni. Washahidu rabiu, na shahidi wa nne wa kumtetea Nabii Yusufu huwa mraatul azizi, ni mke wa mheshimiwa mwenyewe. Sasa ushahidi kama huo wataka nini tena mwingine? Hata mufasirina awakusanya Waislamu awaambie, utaweza mambo haya? Kashinda Yusuf mambo haya. Nabii Yusuf alipania pania akapiga magoti, laula an raa burhana rabbi. Wapi Yusuf hayumo. Kwanza alipokimbilia ni pahala pakubwa, maadha Allah. Hivi unadhani Mwenyezi Mungu amwachilie mbali mtume wake asimpe ile himaya anayoitaka? Alimpa himaya ile. Shahidi wa nne, imraatul azizi nafsuha qalat, mke mheshimiwa kweli ilipodhihiri alisema, walaqad rawadtuhu an nafsihi, kwa hakika mimi nasema kweli yangu sasa nilimtaka Yusufu kinyume nafsi yake. Fastasama, akataka himaya Nabii Yusuf kujilinda uchafu huu. Mimi nasema hivyo. Mwisho mwisho wa habari alikuja akasema maneno hayo. Wahakadha aqarrat ala nafsiha, na kama hivi alikiri kwa nafsi yake. Walikraru, na kukiri mtu makosa nafsi yake mwenyewe, basi hakuna haja tena ya kuleta mashahidi madhali nafsi yake kakiri makosa, kwa sababu ikraru sayyidul adillatu, ni bwana wa dalili, liannahu hujjatun qasiratun, kukiri mtu mwenyewe ni hoja ya mkato, ala almuqirri, juu ya mwenye kukiri. Anasema walaqad rawatuhu an nafsihi, mimi ndo nilomtaka Yusufu kwa nafsi yake. Fastasama, akataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Talaba alismata, alikimbilia ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Wa talaba allujua, na akataka makimbilio ila Allahi. Namsikia mimi ananiambia maadha Allahi. Wastamsaka bihablillahi almatin, amekamatana Yusufu na kamba ya Mwenyezi Mungu iliyo madhubuti. Thumma madha, lakini kisha nini kilifuatia baada ya hayo? Baada ya kukiri kwamba mimi ana rawatuhu an nafsihi fastasama, bado mwanamke yuko pale pale. Shetani kamkaa kifuani mwanamke, anasemaje sasa? Wala in lam yaf'al ma amuruhu, lakini still Yusuf kama hakutekeleza ninalomwamrisha, na apa la yusjananna, atafungwa jela, wala yakunan, na atakuwa minaswaghirina, katika wadhalilifu, mpaka akubali kutekeleza amri yangu. In lam yasma kalami, kama akusikia maneno yangu, wama amuruhu, na yale ambayo namwamrisha bihi, la yadkhulanna sijna, wallahi kaingia gerezani. Famadha qala Yusuf, Yusuf anasikia maneno yale, mwanamke asema nitamtia jela. Ndipo Nabii Yusuf akasema, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya, Mola wangu jela inapendeza mno kwangu mimi, mimma yad'unani ilayhi, kuliko yale ambayo wananitakia mimi wanawake jambo hilo. Innama qala mimma yad'unani, hapa imekuja tamko katika wanitakiayo wanawake wengi. Sasa walam yakul tad'uni, hakusema anaonitia mwanamke huyu, hapana. Lianna allati da'at ila alqati'a, kwa sababu sasa waliokuwa kimwita Yusufu kwenye makosa yale, laisat wahida, hakuwa mwanamke mmoja peke yake. Mambo yalimzidi mno, mambo yalikuwa magumu kwake Nabii Yusuf.
Wa innama da'at niswatu kulluhunna, kwa hakika walimuita wanawake wote Yusuf ila alkhatia, kumtaka ingie makosani. Alam taqra qawla Allahi ta'ala, kwani hukusoma tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu? Alam taqra qawla Allahi ta'ala falamma ra'aynahu, alipoandaa karamu yule mwanamke wa mheshimiwa, wanawake wamekuja pale, akawapa visu na vya kumenywa menywa, ikiwa ni matango labda au maapple au machungwa, chochote kile cha kumenywa. Mwisho akamwambia Yusuf, sasa khuruja alaihinna, hebu pita, fanya kama unawapa vya kumenywa, tia machungwa kwenye ungo kila mmoja pale. Falamma raainahu, wale wanawake walioalikwa walipomuona Yusuf vile alivyo, walikuwa kumbe wakimsimanga na kumsemea, oh, mratul azizi, mke mheshimiwa, turawidu fataha, anamtaka mtumwa wake, lo yasini yake, turawidu fataha an nafsihi, kwa hakika kad shaghafaha hubba, lo amaka fall in love mwanamke huyu, mtumwa babu we, mtumwa wake nyumbani. Lakini falamma raainahu, walipokuja kumuona na wao, kweli imedhihiri sasa, akbarnahu, walimtukuza kwamba si binadamu. Wakatana aidiyahunna, na ilibidi wajikate mikono yao, yani macho yao hayapepesi, yanaangalia kwa Yusuf vile alivyo. Wakulna, na wakasema kwa pamoja, hasha lillah, hapana, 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 tunakataa kwa Mwenyezi Mungu, ma hadha bashar, huyu si binadamu, huyu si binadamu, in hadha illa malakun karim, huyu hakuwa mwingine isipokuwa malaika mtukufu. Qalat, hapo ndipo kapata pawa mke mheshimiwa, akawaambia, mnaona nyinyi mmekuja hapa kwa kutwa moja, saa chache tu mnajikata mikono, mwenzenu naye ndani ya nyumba kuamka na kulala. Huyu nikimtuma aende jikoni anapita mbele yangu na mwendo anaokwenda mtoto wa kiume, mashallah, akisema anasema, ukimtupia macho usoni namna anavyosema, subhanallah, nyinyi dakika 10 hapa mmeshindwa, mimi ninaye kila siku. Fadhalika alladhi lumtunnani fihi, basi hilo ndo jambo mnontia mimi lawamani. Basi ninakwambieni, wala qad rawattuhu, mloyasikia ni kweli, sikatai, mimi nimemtaka kweli, an nafsihi, kutokana na nafsi yake. Lakini babu we mtoto mkali, fastasama, amekimbilia kwa Mola wake kutaka ulinzi. Qalat niswatu, hapo ndipo waliposema wanawake wote kumwambia Yusufu, mpumbavu mkubwa we, utapata wapi fursa kama hii wewe? Atii sayyidataka, mtii bibi yako wewe, huyu mpumbavu nini wewe, huyu atakutunza, utakuwa mheshimiwa, utakuwa hivi. Atii sayyidataka, mtii bibi yako ya Yusuf. Faqala Yusuf, hapo Yusuf akasema kwa vyovyote itakavyokuwa, rabbi sijnu ahabbu ilai, sasa Mola wangu ya Allah, nipeleke jela sasa, ni bora hilo jela lilivyo, mimma yaduunani, kuliko hayo mambo ambayo wananiitia mimi kwa hayo. Wa ana dhaifa, na mimi ni mnyonge, binadamu nichukulie kwa unyonge wangu, japokuwa ni maasum, lakini Mwenyezi Mungu nichukulie kwa mimi ni mnyonge. Kishindo kama hichi, wanawake wote mtaani wamenielemea mimi, iko siku nitakuja kuemewa. Mola wangu nihamishe sasa, nitie jela. Mautun, kifo, fi taati llahi, katika kumtii Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora zaidi, min hayati maasiyati llah, kuliko uhai fi maasiyati llah, katika kumasi Mwenyezi Mungu. Ama shahidu lkhamisu, enyi ndugu Waislamu, ama shahidi watano katika mashahidi waliomtakasa Nabii Yusufu, faqad shahida liyusufa, walimshuhudia Yusufu, wa huwa fi dakhili sijni, na yuko gerezani ndani sasa. Wa hunna nisau, nao ni wale wanawake, allati, wanawake ambao qata'na aydiyahunna, waliojikata mikono yao, na wao walisimama mahakamani kwamba ni shahidi wa Yusuf kumtetea. Fa inna rajula, kwani yule mtu, lamma jaa ila Yusuf, alipokuja kwa Nabii Yusuf, waqala, na akasema, katumwa na mheshimiwa, waqala, na akasema, ya Yusuf, Yusuf we, jela akamfuatia, anamwambia ana mab'uthu lmaliki ilaika, mimi ni mtumishi wa mfalme, nimetumwa kwako wewe. Laqad hakama almaliku, amehukumu mfalme, laka, kwako wewe, bilifraji, uachiwe huru kuanzia sasa hivi. Kwa hivyo nimekuja hapa. Faqum, nyanyuka Yusuf haraka, wartadda thiyabaka, tafuta nguo zako za uraiani uzivae, magwanda yao ya ufungwa vua sasa hivi Yusufu. Litukabila almalik, na mfalme nakuita personally ukaonana naye, ana jambo kubwa kuhusu wewe na yeye. Walam yarda Yusuf, Nabii Yusuf akuridhia hapa.
An yulabbi nidaa almaliki, kuitikia wito wa mfalme hivi hivi akukubali kabisa. Waqala lirajuli, akamwambia yule bwana aliotumwa almabuuth, ambaye kapelekwa tu pale jela, irji ila rabbika, nasemaje? Rejea tena kwa huyo mfalme wako, ai ila sayyidika, rejea kwa mtu aliyokutuma bwana wako almaliki, wasalhu, na uende kamuulize. Mwambie Yusuf anasema nikuulize, ma balu niswa, nini habari ya wanawake allati qatta'na aydiyahunna, ambao walijikata mikono yao. Inna rabbi bikaidihinna alim, bwana wangu alonunua akaniweka mle ndani kwa vitimbi vyao wanawake hawa anavijua vizuri. Nauliza habari ya wanawake, mfalme wa nchi hii, hebu na atake dalili zaidi, wanawake hao waliojikata mikono yao watasema nini na wao? Nataka waulizwe na wao vile vile kuhusu kadhia hii. Wahakadha haradha Yusufu, hivi ndivyo Nabii Yusufu alijihimiza ala idhari bibaraatihi, juu ya kudhihirisha utakasifu wake. Walam yarda, hakuridhia an yakhruja min assijni, kutoka gerezani hivi hivi. Waqala lilmabuth, akamwambia mtumishi aliyopelekwa kwake, irji ila rabbika, rejea kwanza kwa bwana wako, fasalhu, kamuulize mabalu niswa, nini habari ya wanawake allati qatana aydiyahunna, ambao walifika mpaka kujikata mikono yao. Inna rabbi bikaidihinna alim, bwana wangu kwa vitimbi vyao ni mjuzi. Addai huna, muhitaji anaomwita Yusuf hapa mabuthu lmalik, ni mtu aliyetumwa na mfalme. Angalia vizuri binadamu, fursa gani kaipata Yusuf? Ametumwa na mjumbe, anatoka kwa mtawala alladhi jaa bilifraji, aliyekuja kumwachia Yusuf huru. An Yusuf, kaja mtu anatoka kwa mfalme. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam yakul, na Nabii Muhammadi anasema kwa hakika Yusufu walau labistu fi sijni, mwenzangu Yusuf kwa hakika hatari kubwa. Mimi Nabii Muhammadi laiti kama ningekaa gerezani, ma labitha Yusufu, muda alokaa Nabii Yusuf kiasi cha miaka 7 na zaidi, wallahi kunijia mtu mimi kutoka kwa mfalme yule, la ajabtu dai, mimi Muhammad na umati wangu nawaambia, ningemuitikia muhitaji, ningevaa nguo zangu pale pale nikatoka ndani. Kwa nini? Yani lau dakhaltu sijna, yani kama ningeingia jela mimi, kama dakhalahu Yusufu, wajaa mabuthu lmalik, kisha akaja mtumishi wa mfalme, yakulu li, ananiambia mimi, ukhruj min assijni, toka Muhammad gerezani. Wallahi la kharajtu min assijni, ningetoka jela pale pale. Wama labithtu fihi saa, nisingekaa hata muda mdogo jela. Ama Yusufu jazahu Allahu khaira, anasema ama Nabii Yusuf Mwenyezi Mungu amlipe kheri, fa innahu lam yarda, hakuridhia an yakhruja min as-sijni, kutoka jela. Waqala, na akamjibu lilmabuthi, yule mjumbe aliyokuja, irji ila rabbika fasalhu ma balu niswa allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim. Asami'tum madha yuridu almustafa, je, mmesikia hapa kitu gani anakitaka mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad hapa? An yakula, anasema hapa addai huna, kwa sababu muhitaji hapa huwa mabuuthu lmalik, walaisa addai huna huwa mraatu lazizi, muhitaji hapa sio mke wa mfalme, sio mke wa mheshimiwa, kaja mjumbe rasmi katumwa na mfalme. Addai huna huwa mabuthu lmalik alladhi jaa biqarari lifraji, aliyekuja na ripoti ya kuachiwa huru Yusufu alikuwa ni mtu ambaye ametumwa na mfalme. Lianna nassa lhadithi yaqulu, kwa sababu dondoo za hadithi ya mtume zinasema, walau labithtu fi sijni, laiti mimi Muhammadi kama ningekaa gerezani, ma labitha Yusufu, muda aliokaa Nabii Yusufu, la ajabtu daiya, ningelimuitikia muhitaji. Lianna nabiya, kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu yasalu Allah alafia, siku zote anamwomba Mwenyezi Mungu ampe afya, uzima. Mtume akiomba sana. Fasijinu, na jela, fihi ibtilaun, ndani yake hamna afya mle, mna mitihani ya kulala mtu chini, ya kupata mambo magonjwa mbalimbali. Maanake jela anakwenda kuuliwa mtu kidogo kidogo, mara macho yake haoni vizuri, kiza cha muda mrefu, mwangaza hauoni, mara mifupa yake inamuuma, hawezi kusimama, mara anahara damu jela, mara hivi, mara anakohoa TB, kwa sababu pale anauliwa kidogo kidogo. Na mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anaomba sana alafia. Na gereza ibtilaun wa ikhtibarun wa mtihanun, wa nahnu abidun, na sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, ihsani ni watumishi wema, tutakufanyia wema tu. Lasna abidu ibtilain, sisi si waja wa kujaribu mitihani kabisa, hatuwezi. Basi Nabii Yusuf anamwambia irji ila rabbika
Fasalhu ma balu niswati allati qata'na aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim. Wa rajaa almab'uthu ila almalik, akarejea aliyetumwa kwa mfalme. Wajamaa almaliku niswata, akawakusanya mfalme wanawake, allati qata'na aydiyahunna wasaalahunna, ikabidi mfalme awaulize sualan, jamani, ma khatubukunna, hebu niambieni kweli yenu nyewe wanawake, nini habari yenu? Idh rawadtunna Yusufa an nafsihi, mlipomtaka Nabii Yusufu kinyume na nafsi yake. Washahidu lkhamis, basi kwa hivyo shahidi watano ni hawa wanawake. Qala, anasema Mwenyezi Mungu, kulna, wanawake wakasema, hasha lillah, hapana, tunamwepusha Nabii Yusuf kwa haki ya Mwenyezi Mungu. Ma alimna alaihi, hatukupata kutambua sisi juu yake, min suin, katika ubaya wa namna yoyote. Ma, harufu ya ma nafiyatun, inakanusha. Alimna, na tamko la alimna fi'lun wa fa'il, ni kitendo na mtendaji wake. Wa alaihi, na alaihi jarun wa majrurun. Wa min, na tamko la min pale harfun litaukidi, ni harfu ya kutilia mkazo. Wa suin, na suin pale mafuulun bihi, ni mtendeo wa kitendo. Wa taqdiru, na makadirio yake, ma alimna, hatujapata kutambua sisi, alaihi, juu yake Yusuf, suan, hakadha suan, ubaya wa namna wowote, sio uchafu wa zinaa, sio kupiga, sio kusema uongo, yani ubaya wa namna yoyote kibinadamu alikuwa hanao. Wanakiratu, na tamko la nakira likija suan kwa tanwini, idha waqa'at ba'da nafi, likija tamko la nakira baada ya harfu ya nafi, tufidu lumuma, inafidisha pale mkusanyiko wa hali zote. Fama baluka idha dakhalat min, je, nini habari yako tena ikiingia na min? Ma alimna alaihi min suin ala nakira, ikiingia nakira, yani makusudio yake ma alimna alaihi aya suin, hatujapata sisi kutambua wowote ubaya kwa Nabii Yusuf. Aliingia mara ya pili bibie sasa, mke mheshimiwa, alipoona mambo yamekuwa ya sasa ya ukweli mtupu, aliingia kama ni shahidi wa sita, hali ya kuwa anatoa ushahidi mara ya pili. Yeye ilibidi atoe ushahidi wa mara ya pili. Qalat imra'atul azizi, hapo ndipo aliposema mke wa mheshimiwa, alana, anatoa shahadatan ukhra min imra'atil azizi bibaraati Yusuf. Qalat imra'atul aziz alana, hivi sasa jamani, hasal haqu, imekwisha thibiti haki. Ama leo kweli njia ya muongo fupi jama, mimi nimeadhirika na nimetenda kweli makosa yote, na Yusuf ana kitu. Dhahara alhaqu jaliyan, imedhihiri haki waziwazi. Ana mimi rawatuhu an nafsihi, mimi ndo nilomtaka nafsi yake. Wa innahu lamina sadiqina, na Yusufu ni miongoni mwa wasema ukweli. Na hapa ndipo tunapothibitikiwa waman yattaqillaha, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kilichopatikana kwa Nabii Yusuf alikuwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu sawa sawa, hakuyumba kabisa. Sisi tunasema tutaishi vipi dunia hii kama hukutoa rushwa, kama hukula riba, kama kusema uongo, kama hukufanyaje? Ati utaishi vipi? Utaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bwana. Hapa ndipo pale Qur'ani inakwambia waman yattaqi, jionee mwenyewe wapi kafika Yusuf, mtihani gani kaupata? Ulikuwa ni mtihani mkubwa mno, lakini ule ukweli ndio ulomsaidia. Kwa hakika ukweli ulipo, waman yattaqillaha, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, humfanyia wepesi wa kutoka kwenye dhiki zake, wayarzukuhu, na kwa upande wa riziki kamcha Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atamruzuku min haythu la yahtasib, katika hali ambayo haidhaniwi. Waman yatawakkal ala Allah, na mwenye kutegemea juu ya Mwenyezi Mungu, fahuwa hasbuhu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumtosha. Inna Allaha balighu amrihi, Mwenyezi Mungu ni mshindi wa jambo lake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, amejaalia Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu kinapita kwenye makadirio ya Mwenyezi Mungu aliyoyaweka. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie imani na atupe ucha Mungu ambao tusiamini kwamba lolote linaweza kutufika isipokuwa limeandikwa na Mwenyezi Mungu, mpaka tuamini yakini hiyo, hata na'lama annahu la yusibuna illa ma kataba Allahu lana, mpaka tuthibitishe kwamba halitupati jambo ila lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuandikia.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم أغننا بالفقر إليك ولا تفقرنا بالاستغناء عنك. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.